Lakini katika shindano letu sijawahi kukuta watu wameipata mikopo kwa wakati. Changamoto tunazokutana nazo ni vile vigezo ambavyo vinawalenga wale watu wanaostahili kupata ile mikopo. Unakuta vigezo ni kwa kutengeneza vikundi, lakini mwisho wa siku unakuta vile ile mikopo inawalenga wamama, wale watu wa hali ya chini, kwa sababu ni mikopo ambayo inawalenga watu maalum, wanawake, vijana na walemavu. Lakini hawa wanawake ni wale wanawake ambao ni wa hali ya chini, wajasiriamali wadogo wadogo. Mwisho wa siku mikopo inawakuta wale wale wahusika ambao wana uwezo wa kwenda kukopa benki, kwa sababu vikundi tunatengeneza, lakini vile vigezo hatuna. Tunatangaziwa mikopo ya Mama Samia ipo ambayo uwezo wake wa kukopa riba ndogo, lakini vigezo hatuna. Haina riba kabisa, kwamba ile ingemkwamua hata yule mama ambaye analima michicha. Mwisho wa siku kina mama wanatelekeza familia, wanaacha watoto wanahangaika kwa sababu ya kukopa hela za kwenye vibenki. Mwisho wa siku tunafedheheka kwa sababu mama anaona bora akavue akatumie mwili wake apate marejesho kwenye hizi benki zetu. Mwisho wa siku tumepata majina ya manyonya damu, watoto wametelekeza familia. Baadaye tutakuja kukosa watoto na taifa la kesho na viongozi bora, kwa sababu tumepata watoto wengi ambao ni wazururaji mitaani. Hii ni changamoto ambayo inatupelekea hata kwenye chama kuonekana ni matapeli. Mnatangaza mikopo, mwisho wa siku wanachama wale ambao ni wale ya chini wanapiga kura haiwakuti, inawanufaisha wale wale watu ambao wanajiweza. Kwa hiyo hii ni changamoto sana katika shina letu.
Lakini wito wangu, ukikopa rudisha. Usiporudisha unasababisha wengine kwenda kwenye ile mikopo aliyosema mama yetu hapo. Mikopo inayoumiza, mikopo inayojeruhi, mikopo inayoleta madhira kwa familia. Mimi najua hiyo mikopo imesababisha na ndoa nyingine kuvunjika. Sasa hiyo sio mikopo mizuri. Na ninyi msiingie makubaliano na mikataba ya mikopo ambayo inaenda kuleta madhara kwa familia, kwenu wenyewe, kuwa mzigo. Leo ukiwa na shida, usichukue shida ukatoa akili ya kufikiri namna nzuri ya kuingia kwenye jambo. Ingieni kwenye jambo mkiwa mnajua mnaingia kwa mzigo wa namna gani. Mikopo hiyo inayoumiza inaumiza kweli. Serikali inaweka utaratibu, mikopo hii itakuwa na tija kubwa. Nendeni mchukue, mfanye mambo ya msingi. Msichukue kwenda kutoa mahari, msichukue kwenda kuolea, msichukue kwenda kufanyia nini? Kutolea mtoto sijui na nini. Chukueni mikopo hii, fanyieni biashara, zungusheni ili iwe na tija, mrudishe fedha hiyo. CCM oye!